Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wiki chache zilizopita, wakali wawili wa muziki wa Bongo Flava nchini, Nandy the African Princess na mtoto wa Kino Nenga Mafioso, mzungu mzee BillNass, waliingia kwenye headlines mara baada ya video yao chafu kusambaa mtandaoni wakiwa na mavazi ya kwanza kuvaa ya mwisho kuvua. Baada ya issue hiyo kusambaa mitandaoni, si Nandy wala BillNass alikuwa tayari kuzungumzia tukio zima mpaka video kuvuja. Yaani nani ndiye aliyevujisha video hiyo na issue kama hizo hapo. Leo Mei 3, Nandy ametolea ufafanuzi issue hiyo hapo kwa mara ya kwanza kwenye exclusive interview na Leo Tena CLouds FM, ambapo alienda kupiga story kuhusu muziki wake, projects zake na issue hiyo ya video kuvuja. Kwenye interview hiyo, Nandy amesema, baada ya video ile kuvuja ikanibidi nitoke kabisa, nikafuta application ya Instagram kwenye simu yangu, lakini naambiwa, napigiwa simu, watu wanaongea, watu wanakuona hivi, watu wanakuona vile, ikanibidi niende polisi, wakaniandikisha, wakachukua na simu yangu kama siku 4 au 5 hivi kwa ajili ya kunichunguza. Kikubwa nilikuwa nataka waanze na mimi ili kujiridhisha sio mimi niliyefanya, yaani nilivujisha video. Ndio maana nikaacha simu yangu, waanze na mimi kunichunguza kwanza, then later ndio wamtafute mtu aliyofanya hivyo. Aliyefanya mpaka sasa simjui, na hakuna kitu ambacho natamani sana nijue huyo mtu alikuwa na nia gani ya kufanya vile. Maisha yanaendelea, siwezi kustaki japokuwa watu wanaongea, watu wanatukana, lakini nime move on. Lakini still bado nikikaa mwenyewe natamani kumjua au nikae naye nimuulize kwa nini alifanya hivyo, cause siwezi kumfanya chochote. Sema nisiongee uongo. Kwa mara ya kwanza ilivyotoka, maamuzi yangu ya kwanza yalikuwa niache muziki, kwa sababu licha ya wazazi wangu kuwa katika wakati mgumu na kwenda kuwa face kuomba msamaha wakanielewa, tena kanisani. Mimi ni mtu ambaye niko front sana kanisani kwangu, mpaka mchungaji wangu anampigia mzazi wangu simu, haijawahi kutokea. Mchungaji alimpigia simu mama yangu akamwambia naelewa situation, naomba aje ofisini kwangu niongee naye. Sijategemea kabisa kama wangelichukulia tofauti. Nilijua kila mtu ambaye nitakuwa na mface atakuwa wewe utakuwa umefanya, lakini wote ambao nimeenda kwa face, BASATA, TCRA, tulivyoenda kule wakatupa mafunzo, walikuwa kabisa upande wangu. Kule TCRA waliniambia tunaamini hivyo vitu vinatokea, wewe ni maarufu, imetokea kwako ndio maana imekuwa kubwa sana. Tunazipata hizi kesi sana za vyuo na kwingine. Nawashukuru sana BASATA, naishukuru TCRA, namshukuru Mheshimiwa Mwakyembe, nawashukuru sana wote, kiukweli wamekaa sana upande wangu. Mdau wa muziki nchini, nini maoni yako baada ya ufafanuzi huu mrefu wa Nandy kuhusu kuvuja kwa video yao chafu mtandaoni? Drop comment yako, mimi napita nayo kama kaa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.